Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Maalim Media, ni kukaribisha sana katika mahojiano haya ambayo kwenda kuzungumza na wakili hii leo. Ni nani atakwenda kujitambulisha mwenyewe majina yake, lakini ni kukumbushe tu kwamba ninakwenda kuzungumza naye kuhusiana na maisha halisi alipoanzia hadi kuwa wakili. Tunafahamu kuna familia nyingi ambazo pia wazazi wapangia watoto wao nini wanapaswa kuweza kufanya, vipi kwa upande wake, lakini yote haya ameweza kuyashinda ama amejipangia mwenyewe na mzazi aliweza kumsapoti. Karibu sana.
Asante sana.
Ni vizuri zaidi ukijitambulisha majina yako kwa mtazamaji ambaye anakutazama kwa wakati huu kuweza kukufahamu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Pendovira Hussein Nyanza, ndio majina yangu kamili, na ni wakili lakini pia ni partner au mshirika wa ofisi ya wanasheria ambayo inaitwa FSPN Legal, mimi nikiwa katika tawi la Mpanda.
Okay.
Ndio.
Bila shaka kuna watu wengi wanamfahamu Pendo, lakini huenda kuna vitu vingi pia wamfahamu Pendo vizuri. Pendo ni nani?
Pendovira kwa kifupi naweza nikamtafsiri kama wakili, lakini pia kama mjasiriamali. Lakini zaidi kama wakili kwa sababu ndio kitu hasa ambacho nilikuwa natamani kukifanya tangu nikiwa mdogo. Ndio, na labda nikieleza kwa kifupi historia ya kwa nini nimependa kuwa wakili. Mimi nimezaliwa kwenye familia fulani ya watu ambao wapo kwenye vitengo vitengo na wachache sana waandishi wa habari. Tangu nimezaliwa mpaka nakuwa nilikuwa sijawahi kukutana na mwanasheria kwa macho ya nyama hivi. Yaani nikiwa nakuwa sikuwahi kumuona mwanasheria anafananaje. Lakini kitu cha kuchekesha ni kwamba nilikuwa namuona baba yangu kama ndio mtu wa mwisho katika maamuzi, nadhani dunia nzima. Kuna namna fulani baba alikuwa anajiweka katika namna ya kwamba watu walikuwa wanamuogopa au kumheshimu sana.
Ndio nasema kichwa cha familia.
Kichwa cha familia na nadhani cha mtaa mzima, kwa sababu pale mtaani kila mtu alikuwa anamuona kama ni mtu fulani. Kwa hiyo na sisi ikatujengea ile kwamba baba yetu ni mtu fulani mkubwa sana na hakuna kitu kinaweza kikamteteresha. Sasa siku moja akiwa ananipeleka shule nikiwa mdogo sana, alikuwa ananipeleka yeye mwenyewe kwa usafiri binafsi, tukakamatwa na traffic njiani. Niliona babangu kama ana wasiwasi sana, kitu ambacho sikuwahi kukiona maishani mwangu, babangu kuwa na wasiwasi na mtu ambaye sio yeye. Kwa hiyo nikatamani kujua yule mtu ambaye anamfanya babangu kidogo kama anatetemeka ni nani. Kwa hiyo walivyomalizana, maana mimi nilikuwa ndani ya gari, yeye alikuwa anaongea naye. Walivyomalizana, alivyorudi kwenye gari, nikatamani kufahamu zaidi kwamba yule ni nani na kwa nini kidogo baba ameogopa. Baba akaniambia huyu ni askari. Nikamwambia askari kazi yake ni nini? Akaniambia askari kazi yake ni kusimamia sheria. Akazidi kunivutia, nikatamani kujua hii sheria ni nini ambayo anasimamia huyu askari. Akaniambia sheria ni kama ramani kubwa ambayo watu wote mnatakiwa muifuate. Mkitoka tu nje hiyo ramani, unakuwa unakamatwa, unapelekwa jela. Nikasema na anayeweka hiyo sheria ni nani? Akasema sheria wanaoweka watu wengi, lakini mkubwa kabisa ambaye anasimamia sheria huoga tunamuita jaji. Kwa hiyo akanielezea tu kitoto, lakini kwa haraka haraka tu nielewe kwamba ni kitu gani. Kitu ambacho kikanivutia sana, nikatamani kujua jaji ni nani, lakini sikupata nafasi. Ila kipindi nakuwa nikawa natamani kuwa jaji kwa sababu niliona kwamba jaji ndo mtu pekee ambaye ni mkubwa kuliko babangu, na babangu ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo jaji lazima atakuwa mtu mkubwa zaidi. Kwa hiyo nikawa nakuwa nikiwa na hiyo hamu ya kutamani siku moja kuwa jaji. Lakini mpaka nafika sekondari sikupata nafasi ya kumfahamu mwanasheria wala kujua sheria ni nini, mpaka nilivyokuja kuwa na rafiki nikiwa sekondari. Alikuwa anaitwa Neema. Yule dada babake alikuwa anampa pocket money ya shilingi 80,000 kwa wiki, kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa sana kwa umri wetu. Nikamuuliza babako anafanya kazi gani? Akaniambia babangu ni wakili. Kaambia wakili naye anahusika na sheria, si ndio? Maana katika kufuatilia fuatilia nikajua hivyo. Akaniambia ndio. Ndo akazidi kunivutia. Maana kipindi chetu sisi mawakili walikuwa ni wachache, kwa hiyo walikuwa wanapata hela nyingi sana. Kwa hiyo nikaona kumbe ukiacha kwamba ni mtu mkubwa, watu wakubwa, watu wa sheria, lakini pia wana hela nyingi sana.
Piga hela nyingi.
Kwa hiyo nikatamani zaidi kuwa huyo mwanasheria huyo ambaye naona kwamba kuna jaji afu kuna wakili. Nilikuwa sijui tofauti, ila nilichokuwa nakijua kwamba ni watu wazito. Maana kama wanapata hela nyingi hivyo na wanaheshimika, basi ni watu wazito. Kwa hiyo nikawa nawaambia wazazi wangu kwamba mimi natamani sana kuja kuwa mwanasheria. Wakawa kidogo wananikatisha tamaa kwa sababu hakuna mtu ambaye amesomea sheria wala hatuna connection ya mambo ya sheria. Na tulikuwa tuna connection na mambo mengi isipokuwa sheria.
Kwa hiyo walikuwa wananivunja moyo kwamba kwa nini unataka kitu ambacho hujui hata unaenda wapi baada ya kumaliza shule. Nikamwambia mimi nadhani nitaweza. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda hivyo wakijaribu kunionyesha pia na njia nyingine za biashara au njia nyingine za kwenda labda kwenye administration, lakini bado nikawa nimeng'ang'ania na nilikuwa na msimamo kiasi cha kwamba nilikuwa na uwezo shuleni, lakini niliamua kusoma arts, pure arts, kwa sababu nilikuwa najua kwamba wanasheria wanasoma arts. Nikaenda hivyo mpaka nilipomaliza. Kwa hiyo nilipofika chuo kikuu ndo nikaamua sasa kusoma sheria rasmi, nikiwa mtu wa kwanza katika ukoo wangu upande wa baba na wa mama kusoma sheria.
Mimi natamani uniambie hapa, yani kabla hujafika chuo kikuu, uliwezaje kuishinda hii vita ya wazazi ambao tunaamini kwamba wazazi wengi pia huwapangia watoto wao kipi ambacho wanatamani kuwa?
Mimi wazazi wangu hawakuwa na ule ukali sana wa kwamba ni lazima ufanye hivi, ila walikuwa wananihurumia kwamba sasa nikifanya hivyo nitapata wapi nafasi, kwa sababu wao hawawezi kunipa hiyo nafasi ninayoitaka. Na walikuwa wanajisikia vibaya kwa sababu kwa namna moja au nyingine wameweza kuwasaidia watu wengi kupata nafasi. Sasa inapofikia hatua kwamba mtoto wao anataka kufanya kitu ambacho wao kama wazazi hawawezi kuingilia na kunisaidia, kidogo ilikuwa inawasumbua. Lakini kwa sababu na mimi nilikuwa na msimamo tangu nikiwa mdogo, yani nimekuwa natamani kuwa hivyo mpaka nafika form 6, ni muda mrefu. Yani kuanzia niko kindergarten baba ananipeleka shule, naona yule traffic mpaka nafika form 6, neno langu ni moja kwamba nataka kuwa mwanasheria. Waliona kwamba niko serious. Kwa hiyo wakasema sawa, nenda tutaona tutakachoweza kukifanya. Lakini kiukweli walikuwa hawana wanachoweza kukifanya kwa sababu hawamfahamu mtu ambaye ana connection huko. Na bahati mbaya sana mtu ambaye nilikuwa namtegemea kwamba labda nikimaliza shule atanisaidia ni babake yule rafiki yangu Neema. Ila tulipofika form 5 alifariki. Na aliacha ofisi yake lakini haikwenda vizuri tena. Ikaishia, alikuwa anaitwa Advocate Maira, alikuwa ni maarufu sana. Bahati mbaya ofisi yake ikafia hapo. Kwa hiyo na ile connection niliyokuwa nayo binafsi nayo ikaisha. Kwa hiyo nikabaki sasa mimi kama mimi na ndoto zangu. Ndio, kwa hiyo nikafika chuo nikaendelea na ndoto yangu kama nilivyokuwa natamani, nikiamini kwamba Mungu yupo, tutafika tu sehemu ambapo mambo yataenda.
Lakini ukifuatilia haya masomo mengi ama wengi ambao wanaosoma sheria huwa wanasema masomo haya ni magumu sana. Bila shaka hiki kitu labda ulikutana nacho kipindi ambapo pia unatamani kuwa mwanasheria, lakini haikukutia uoga katika kusoma hii sheria.
Kitu ukipenda huwa wanasema, yani kitu ukipenda huoni vizingiti. Yani kila unachokiona mbele yako unaona kama vile tu ni sehemu ya kupita ili ufikie pale unapotamani kufikia. Kwa mimi sheria nilipenda sana. Yaani ukiacha tu kwamba nilipenda kwa sababu niliona kwamba ina pesa na ina heshima, lakini nilikuja kuizoea kiasi kwamba nikaipenda iwe kama ni sehemu ya maisha yangu. Sisi wanasheria tuna kitu kimoja, ukianza kusoma sheria unakuwa kama unatolewa kwenye uraia, unawekwa kwenye mazingira fulani kama wanajeshi, yani unakuwa unaamini kwamba haya ndiyo maisha fulani. Na ndio maana tuna kwenye nafasi nzuri zaidi ya kusimama kwenye viatu vya mtu na kuchukua matatizo yake kuyasimamia, kwa sababu tunawekwa katika hayo mazingira. Kwa hiyo mimi nilipenda ile hali niliyokuwa najisikia nikiwa nasoma sheria, kiasi kwamba sasa sikuiweka tena kama masomo, ila niliweka kama sehemu ya maisha yangu. Na kwa sababu nilikuwa pia, ukiacha kwamba napenda, nilikuwa natamani pia kuonesha wazazi wangu kwamba hawajafanya vibaya kunikataza kuendelea kutimiza ndoto yangu, sikutaka kuwaangusha. Kwa hiyo nilifanya vile ninavyoweza ili nihakikishe kwamba nafikia katika nafasi ambayo naitamani na wao wanione kwamba kile nilichokuwa nakitamani kweli nimekifikia. Kwa hiyo haikuwa ngumu.
Lakini huu ugumu wa masomo ambao unazungumzwa huko mtaani, wengi tunaaminishana huko mtaani, unakuta mwingine hajapitia huko, lakini tunaaminishana kwamba soma sheria bwana inahitaji pia akili nyingi, ujitoe. Kuna wengine tunaona wanapata vipara mapema kabisa. Lina ukweli katika hili?
Lina ukweli, nisijaribu kufunika sana, lina ukweli. Masomo ya sheria ukiacha kwamba ni mengi, maana unajua kufahamu sheria kila kitu nayo ni changamoto, kwa sababu sheria ziko nyingi. Tuna sheria zaidi ya 5,000 kwa Tanzania hapa, na zote unatakiwa uzifahamu, hata kama sio sana, lakini angalau ujue kwamba nini kinapatikana wapi. Kwa hiyo kuna ule wingi wa mambo ya kusoma, lakini pia kuna ugumu wa lugha, kwa sababu kwenye sheria hatutumii Kiingereza kama Kiingereza kilivyo, tunatumia legalese. Yaani legalese ni kwa maana ya kwamba Kiingereza cha sheria, yani kipo chenyewe tu kimejiunda na maneno yake. Kwa hiyo pia kutoka ile katika mazoea ya lugha uliyoizoea kuja kwenye lugha ngeni kabisa ukiwa mkubwa chuo kikuu, na yenyewe nayo ni changamoto nyingine. Lakini kama haitoshi, kuna ile coordination ya kujua kwamba Hiki kinahusika na nini, na chenyewe kinahitaji kama IQ kubwa kidogo. Kwa hiyo inaweka ugumu zaidi kwenye kusoma masomo ya sheria ukilinganisha labda na masomo mengine sifahamu, lakini wengi wanashindwa hapa. Na ndio maana unakuta mtu anasema mimi nimesoma biashara, lakini business law ile ilikuwa kiboko. Unakariri mambo mengi. Swala sio kukariri, swala ni kujaribu kucoordinate tu kile ambacho unakisoma ili kukiunganisha na kitu ambacho kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo hapo ndo ugumu unapokuja. Kwa hiyo ni ngumu ndio, lakini naamini kwamba ukiweka moyo wako wote sio ngumu sana.
Natamani uniambie siku ya kwanza ile unawapigia simu wazazi wako, unaambia bwana, kesho nakwenda kuvaa joho, mapokeo yao yalikuwaje?
Naam, mimi chuo kikuu nilisoma St. Augustine University na nilikuwa nafanya vizuri, namshukuru Mungu. Kwa hiyo siku ambayo nilikuwa na graduate, ambayo nilikuwa napata shahada ya kwanza, kiukweli walifurahi kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza ukoo wangu wote upande wa baba na wa mama wanapata mwanasheria, sio wakili, mwanasheria, kwa sababu tulikuwa hatuna huyo mtu. Kwa hiyo walikuwa wana ile shauku pia ya kutamani kujua zaidi kwamba baada ya pale natarajia nini. Kwa hiyo walikuja huko mzima kwanza. Nakumbuka walikodi basi, sisi kwetu ni Dar es Salaam, walikodi basi kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza chuoni kwa ajili ya hiyo graduation yangu. Ilikuwa ni shughuli nzuri, nashukuru Mungu. Lakini baada ya hapo wote kwa pamoja walikuwa wanatamani kujua kinachofuata sasa hapa ni nini. Nikawaambia kwamba natamani ningeunganisha kabisa nikamaliza na law school ili nije kuwa wakili, alafu mambo mengine yataanzia hapo, kwa sababu nafahamu sina connection. Nikibaki kuwa mwanasheria nitatakiwa kutafuta ajira. Sina mtu wa kuniajiri kwa sababu hakuna mtu ananijua. Lakini nikiwa wakili ni rahisi kujiajiri kwa sababu nitakuwa na mihuri yangu, nitajua naanzia wapi baada ya hapo. Kwa hiyo wote walinisupport, nashukuru Mungu kwa sababu waliona ile dedication nilionayo na kusoma miaka 4 na kufaulu. Kwa hiyo walinifurahia na wakaniachia nifanye vile ambavyo natamani.
Huenda pia mtazamaji wa Maalim Media kuna swali moja ambayo unajiuliza kama mimi ambavyo pia najiuliza, utofauti wa wakili na mwanasheria ni upi?
Mwanasheria ni mtu yoyote ambaye ana degree ya sheria. Yaani pale unapohitimu sheria kwa level ya degree tunakuita mwanasheria. Ambapo sasa ukiwa mwanasheria unaweza ukawa mtu yoyote. Unaweza ukawa mwalimu wa sheria, unaweza ukawa hakimu, unaweza ukawa mwanasheria wa serikali, unaweza ukawa mwanasheria, yani wakili wa serikali, unaweza ukawa mwajiriwa wa halmashauri au mwajiriwa wa kitu chochote ambacho unaweza ukakifanya, kwa sababu uzuri wa ukisoma sheria unaweza ukaajiriwa katika nyanja nyingi, kwa sababu sheria tunasoma kila kitu. Yeah. Kwa hiyo mwanasheria ukomo wake unaishia hapo kwamba mtu mwenye degree ya sheria. Sasa yule mtu mwenye degree akishapata degree yake anaweza kwenda kujiongeza zaidi kusoma kitu kinaitwa mafunzo ya kisheria kwa vitendo. Hayo mafunzo yanatolewa katika chuo kimoja tu Tanzania nzima ambacho tunakiita Law School of Tanzania. Na pale huaga mara nyingi unakuta vyuo vyote vya Tanzania tunaenda kuomba maombi ya kujiunga na iko chuo. Kwa hiyo tunajikuta unaweza kukuta kwa semester moja mkawa watu hata 700, 600, kwa sababu si ni chuo kimoja Tanzania nzima. Lakini kufaulu kwake sasa wanaweza kufaulu hata watu 23, 24 kwa mwaka mmoja. Yaani kwa wale ambao mmeingia 700 wanaweza kufaulu 23, 24. Sasa wale waliofaulu ndo tunawaita mawakili. Na ndio maana huwaga inaletaga gumzo kidogo kwenye magazeti kwamba law school wamefaulisha watu 24, ni kawaida kutokana na ugumu wa pale. Ndio, kwa hiyo ukitoka pale sasa ndo unakuwa wakili.
Hivyo kupata nafasi ya kurudia au ndo ulipiga papa ukamaliza?
Na hiyo ni story ambayo napenda sana kuhadithia watu ili kuwapa angalau motisha. Mimi nilivyokuwa law school nilikuwa na kundi langu la kusoma, tulikuwa 10. Na wakati tunasoma kiukweli tulijitahidi kuwa serious. Lakini matokeo ya mtihani wa mwisho yalipotoka, wenzangu 9 wote walifaulu first sitting. Nikisema first sitting yani inamaanisha ile ndo matokeo ya kwanza, wamefaulu kila kitu, wanaenda kuwa mawakili. Mimi peke yangu nilifeli somo moja ambalo lilikuwa linaitwa commercial law. Nilivyofeli lile somo, of course nilijisikia vibaya kwa sababu haiwezekani katika kundi la watu 10 mimi peke yangu ndo nifeli, hata kama ni somo moja, lakini kuna yale maumivu fulani unayapata kama mtu wa kikundi, si unaelewa? Kwa hiyo nilipopata ile nikapata hasira. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja marehemu sasa hivi, akanishawishi kwamba sasa ili uwazidi kidogo na wao, maana wao wamekuzidi, hebu kachukue masters. Kwa hiyo akanishawishi niende zaidi kwamba wakati nasubiri kurudia ili somo moja nikalisomee, lakini nikalisomee kwenye masters. Kwa hiyo nikaenda nikajiunga na chuo kikuu cha Mzumbe kwa ajili ya kusoma hiyo tunaita shahada ya udhamiri. Kwa hiyo nilivyoenda Mzumbe nikasoma pale miaka 2, nilivyotoka kweli nikaenda kurudia ule mtihani mmoja. Nilipomaliza Nikajikuta nimefaulu ule mtihani ambao niliushindwa, lakini nikawa nimefaulu pia masters kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nikapata uwakili wangu, nikaapishwa na nikapata masters kwa kupishana mwaka mmoja tu, kitu ambacho ilikuwa ni kitu kikubwa kwa sababu ukioshakuwa na degree ya kwanza, alafu ukiwa na masters, alafu ukiwa ni wakili, inakuwa inakusogeza mbali zaidi. Kwa hiyo nilibahatika kupata vitu viwili kwa mpigo kwa sababu ya kule kufeli kwangu kukaniletea matokeo mawili zaidi.
Yaani kitu ambacho pia unanivutia ni kwamba umesoma kweli kweli. Yaani kuna watu wengine ambao wanasema mimi natamani nisome nifikie hapa, alafu huku niwahi kutafuta pesa, ila wewe ulikuwa unatamani kuendelea kusoma, kusoma, kusoma. Hii kusoma ipo kwenye damu au ndio ulikuwa unatamani siku moja nimzidi huyu, nimzidi huyu?
Kama nilivyosema sina connection. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nilikuwa nakitegemea ni elimu yangu. Ndio, kwa hiyo nilikuwa natamani ifike sehemu hata kama mtu akitaka kunishika mkono, asishike kwa sababu mtu kaniunganisha, ila anishike kwa sababu kweli nimefikia ile level ya kushikwa mkono kwa nafasi ambayo nimejitafutia mimi mwenyewe. Kwa hiyo lengo la kusoma na kusoma ilikuwa ni kwamba hata siku nikienda kuomba kazi, basi mtu aseme kweli huyu anafaa hata kuajiriwa kwa sababu amefika sehemu ambayo wengi wameshindwa kufika. Na ndio kilichokuwa kinanisukuma zaidi, kwamba nikishasoma nikasoma nikasoma nikifika mahali hata nikitaka kwenda kuomba kazi inakuwa rahisi. Japo of course ndoto yangu haikutimia kwa sababu sikuwahi kuajiriwa.
Na natamani hapo hapo naitamani ndio swali ambalo linafuata. Umeniwahi kwamba ulivyokuwa unasoma labda pia ulikuwa unatamani kwamba siku moja uje ukuwa mwajiriwa wa serikali, na hili ulifanikiwa ama ulikuwa unasoma uje kujiajiri mwenyewe?
Lengo langu la kusoma ilikuwa ni siku moja nije kuwa judge. Huo ndio ukweli. Na kwa kawaida ili uwe judge ni lazima kwanza walau uwe hakimu, kwa sababu ndo ni system moja. Yaani ukishakuwa hakimu ni rahisi zaidi kuwa judge kuliko ukiwa kitu kingine chochote. Kwa hiyo lengo langu lilikuwa nije kuajiriwa na mahakama kama hakimu. Lakini nilijaribu kuomba kazi mara moja sikupata, na ilini disappoint kidogo ile interview, siwezi kuingia ndani zaidi, lakini sikutaka tena kurudia kufanya interview. Kitu ambacho kikanifanya baadaye niamue tu sasa kufungua ofisi yangu. Kwa mara ya kwanza ilikuwa 2018 nikiwa Dar es Salaam. Nilimtafuta rafiki yangu ambaye tulisoma wote chuo kikuu, ambaye niliona yeye ana uwezo mkubwa sana wa kushawishi wateja, yani wa kupata wateja, lakini alikuwa bado hajawa wakili. Mimi nikiwa tayari nikishakuwa wakili, lakini sina connection ya kupata wateja kwa sababu wateja wangu labda ni familia yangu ambao si unajua nabii hakubaliki kwao, hasa kwa mazingira niliyopitia. Kwa hiyo nikaungana na yule ambaye anaitwa Fatma, nikamwambia kwa nini tusifungue ofisi wakati wanasubiri kupata muhuri, mimi tayari nina muhuri, wewe una wateja, badala ya kupeleka kwa bosi wako, kwa nini wewe sasa ndo usiwe bosi, ili mimi na wewe wote tuwe mabosi. Wakati wewe unaleta wateja, tunatumia na vyeti vyangu kwa ajili ya kuwafanyia kazi, na mwisho wa siku tunagawana faida. Kwa hiyo tukakubaliana, tukaingia mkataba wa partnership, na kwa mara ya kwanza tulifungua ofisi yetu pale Posta Mpya, ambapo tulikuwa katika jengo la Tancourt House. Tulifanya pamoja tangu 2018 mpaka 2019, ambapo bahati mbaya nikapata taarifa kwamba mume wangu, au bahati nzuri tuseme, mume wangu anahamishwa kikazi, analetwa Katavi, ambapo sasa wakati huo tayari tulikuwa tumeshafika mbali. Yaani tulikuwa tayari sisi wanasheria tuna wateja tunawaita retainer. Ni mteja ambaye anakuajiri, anakulipa kila mwisho wa mwezi. Sasa ukiwa na wateja ambao wanakulipa kila mwisho wa mwezi wa tatu wa nne, kwako ni mafanikio kwa sababu una uhakika wa hela ya kila mwisho wa mwezi, tofauti na wale wateja wanaokuja kwa kesi labda au wanakuja mara moja kwa siku. Kwa hiyo tulikuwa tayari tuna retainers wanne. Tulikuwa tuko vizuri kiukweli. Lakini nikaambiwa kwamba mume wangu ambaye of course alinioa kabla ofisi haijachanganya sana, kwamba anahamia Mpanda, na unajua mambo ya familia na ndoa tena, nikapenda kumfata huku. Kwa hiyo nikaamua kuacha tena yale yote. Sio kuacha kabisa, lakini
Ukahamisha ofisi.
nikasema ngoja niende kule nikafungue tawi. Kwa hiyo ndo nikaja sasa Mpanda, lakini kama unavyofahamu ni mara ya kwanza nafika Mpanda, simfahamu mtu yoyote zaidi ya mume wangu na sina connection tena yoyote kama nilikotoka. Nikasema nafanyaje kupata wateja? Sasa nikaona njia rahisi, mimi nina hobby, nina kitu napenda kufanya kunipotezea mawazo. Na kitu hiko tunaita foot carving, yani napenda kuchonga matunda. Ndo hobby yangu. Yani nikiona nina stress sana, nachukua tikiti maji naanza kuchonga chonga litokee kama bata, ndo raha yangu. Kama alivyo mtu anayependa kunywa pombe au kucheza muziki. Kwa hiyo nikasema okay, napenda hii lakini kwa Mpanda sidhani kama watanielewa. Badala ya hiyo ngoja niwe nafanya second hobby ambayo ni kutengeneza juice. Kwa hiyo nikasema acha nianze na kutengeneza juice. Niwe natengeneza juice, alafu nitumie hiyo hobby yangu kutafutia wateja. Kwa hiyo nikawa natengeneza juice, naweka kwenye madumu, nabeba kwenye kapu, Kikapu kama kikapu, napita kwenye ofisi za serikali, ofisi za wafanyabiashara, nauza juice. Mtu akipenda juice yangu ambayo ilikuwa inatokea sana kwa sababu nina juice nzuri, walikuwa wakipenda wakiniomba namba ya simu kwamba naomba namba yako, nampa business card ya uwakili. Kwa hiyo akiona ile business card anakuwa anatamani kufahamu, he, hii ni ya kwako? Naambia ndio. Ni wakili? Ndio. Wakili kabisa, ulipita law school? Naambia unauza juisi? Nawajibu ndio. Ofisi yako iko wapi? Naambia ndio nipo katika harakati ya kufungua. Kwa hiyo yule mtu anakuwa anajua kwamba yule dada ni wakili. Kwa hiyo nikawa nikienda hivyo, nikipita kwenye maofisi nagawa business card, nagawa business card, na hatimaye ilinisaidia kwa sababu baadaye wateja wangu wote wa kwanza wa sheria walitokana na ile biashara ya juisi ambayo nilikuwa naifanya. Kwa hiyo nilianza kukusanya wachache wachache nikiwa nafanyia kazi zao nyumbani nawapelekea, nikiwa iko vizuri na wao wananiletea wateja na wateja wao wananiletea wateja. Mwisho wa siku nikapata mtaji wa kutosha, nikafungua hii branch office. Lakini of course nilikuwa na support ya ofisi kubwa kule kwa sababu kila kitu ninachokifanya, kama unaona hapa location inaonyesha ni Ilala. Ofisi kubwa iko Ilala, ndio main branch, lakini hii ni tawi. Ila sasa kwa sababu sikutaka kumdisturb yule partner wangu, kwa kuwa tayari nilikuwa nimeshamwachia mzigo wa ofisi wote, nikasema wao watanichangia kidogo, lakini na mimi mwenyewe nitafute mtaji wangu wa wateja, of which nikafanikiwa, namshukuru Mungu.